Kwa majina yangu naitwa Mwaimaha, naamini mnanifahamu wengi au unanijua, haswa wale wapenzi wa kutazama YouTube channel yetu ya BAE GTCO Media. Hivyo basi hutokuwa mgeni sana kutuona mara kwa mara, mimi na waifu wangu pamoja na management yetu kwa ujumla. Nikusi endelea kusubscribe, kulike na comment na kushare kwa marafiki zako na jamaa, ili watu waweze kuburudika, watu waweze kufurahika, watu waweze kuenjoy mwaka 2025. Watu wanatamani wapate furaha mwaka 2025. Watu wanatamani waone matukio mazuri ya kusisimua mwaka 2025. Kama nilivyowaambia, nilivyoahidi rafiki zangu na jamaa zangu kwamba mwaka 2025 ni mwaka ambao wewe mwenyewe utaenjoy sana. Issue tu ni kutazama BAE GTCO kwa wakati wote. Yaani ukienda huku, ukienda huku, yaani namaanisha ukienda Facebook, ukienda mtandao wa X ambao unaitwa Twitter, ulikuwa unaitwa Twitter, ukienda Instagram, ukienda YouTube penyewe ambao ndio mjini penyewe, tutazame, utaenjoy, utafurahi. Mimi tu ni mwasisi, lakini kuna watu nyuma yangu, kuna watu nyuma yangu kwa kweli, na wengine wako bega kwa bega na mimi kutusapoti na kusapotiana ili tusonge mbele. Sasa wewe unakwama wapi kusapoti BAE GTCO isonge mbele? Kusubscribe tu, kugonga na kengele neng, subscribe na kugonga kengele yako neng, bas utakuwa unapata matukio ya kibabe, matukio mazuri, matukio ambayo hatuchagui udini wala ukabila wala rangi ya mtu. Yaani Mngoni mtani wangu utamkuta, Mfipa mtani wangu utamkuta, Waluguru watani zangu hapo Morogoro utakuta, Mbeya ajira Mbeya, matukio ya Mbeya kibao, Songwe ukombozi kibao. Ukienda mipakani, mipaka yetu ya haswa Mbeya, Malawi na Zambia na nchi mbalimbali, Kenya, Pakistani. Naona mafansi wangu washaanza kunitazama Pakistan, na nchi nyingine nyingi za ambazo ziko nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hivyo basi, subscribe, like na comment uendelee kutupata. Pia kama nilivyokuambia kuna neno la Mungu pia ndani yake, ndani ya BAE GTCO utapata habari nzuri za Mwenyezi Mungu, upate kumjua Mungu, upate kuweza kuona matendo yake makuu. Utaombewa na mtumishi wa Mungu, utapewa kliniki nzuri na mtumishi wa Mungu, utaweza kupona kwa kweli. Kama mimi nimepona kwa namna ile nilivyokuwa, nilivyopelekwa hospitali, nilipewa paka drip za maji, lakini kwa kuwa Mungu amefanya wepesi, amenitendea mimi, kwa hiyo na wewe inabidi nikushirikishe, na nikushirikishe ujue kwamba Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote kile. Usitumie shiriki ndugu yangu, usitumie shiriki. Mungu tu anatosha kabisa wewe kupokea uzima na uponyaji. Hivyo basi niseme see you, see you, see you is all the best. I wish all the best. See you.